Mambo mazuri.
Endelea vizuri kabisa.
Karibuni sana KMC Complex.
Mlirejea Dar es Salaam kwa ushindi mara baada ya kumfunga Prison.
Ushindi wa kishindo dhidi ya Tanzania Prison.
Mna furaha sana.
Of course, unajua unapocheza katika uwanja wa ugenini kama Sokoine, unajua mara nyingi timu zikienda pale zinakutana na ugumu. Kwa hiyo sisi tumejitahidi, tumeenda, tumepata matokeo ya alama 3. Kwetu imekuwa ni jambo la msingi. Tunamshukuru Mungu, tumerejea Dar es Salaam na tunajiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya Namungo Football Club.
Ni mechi ngumu kiasi gani? Kwa sababu leo mmefanya maandalizi hapa asubuhi, lakini kesho mnakipiga.
Oh, kuna namna ambavyo Namungo unajua moja ya timu nzuri, lakini ukiacha kuwa na timu nzuri ni moja ya timu ambayo ina technical bench nzuri. Unazungumzia Mwalimu Juma Mgunda, tunafahamu ubora wake, tunajua ukubwa wake, mambo ambayo amefanya kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo tumechukua tahadhari zote, mwalimu amechukua tahadhari zote kuelekea mchezo huo. Tunaamini kesho tunakwenda kuonyesha Watanzania kitu gani ambacho tunacho, na sisi kama club malengo yetu angalau kushinda michezo isiyopungua 15, na mpaka sasa hivi tumeshinda michezo mitatu. Kwa hiyo tuna deni la michezo 12 tunatakiwa tushinde. Kwa katika michezo 12 ambayo tunatamani kushinda, mmoja wapo ni kesho dhidi ya Namungo Football Club.
Kuwa nafasi ya 9 inawapa pressure sana KMC. Msimu uliopita mlikuwa vizuri.
Wala haitupi pressure, ligi bado mapema sana, ndo kwanza mchezo wa 10, wengine mchezo wa 9. Kwa hiyo tunaamini kuna nafasi ya sisi kwenda kupambana na kuweza kupata alama nyingi na kutufanya kumaliza katika nafasi nzuri. Bado tuna timu nzuri, tuna technical bench lile lile na tumeongeza wachezaji wazuri ambao tunaamini wanakwenda kutuongezea nguvu na tutafanya vizuri inshallah.
Mnakwenda kuwakosa baadhi ya nyota kesho ambao wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa ambayo inashiriki CHAN, Lance pamoja na Shomari. Kuna ugumu wote, lakini kwa mwalimu pia ukizungumza naye kuwakosa nyota hao ambao wengi au kati ya hao wawili walikuwa wanapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza.
Uzuri kwenye kila position tulikuwa tumesajili wachezaji wasiopungua wawili mpaka watatu. Kwa hiyo kukosekana kwa Lanso kuna mtu anaweza kukava nafasi yake. Kwa mfano kwenye mchezo wetu uliopita dhidi ya Tanzania Prison tulimkosa Lanso, lakini tulimtumia Nixon Mosha na akafanya vizuri. Kwa hatuna mashaka kwenye kila eneo kuna wachezaji wasiopungua watatu. Kwa hiyo tunasubiri kuona mwalimu nani atamuona anafaa, atamweka, atampa nafasi ya kwanza na tunaamini tutapata matokeo inshallah.
Mmeshapata ladha ya ugumu wa ligi mpaka muda huu sasa.
Of course ligi ni ngumu kweli kweli. Kwa sababu msimu uliopita michezo 10 tulikuwa tayari tuna alama, sisi tulikuwa na alama 15, 14, lakini msimu huu michezo 10 tuna alama 11. Kwa hiyo kuna ugumu mkubwa sana msimu huu, lakini tunaamini tunakwenda kubadilisha mambo na wana Kinondoni wasiwe na mashaka na timu yao. Tuko na timu nzuri, timu ambayo inaweza kushindana na mtu yoyote, tuko na timu ambayo inaweza kushindana na timu yoyote. Kwa hiyo wasiwe na mashaka, msimu huu bado malengo yetu ni yale yale, ni kushindana, kumaliza katika nafasi zile 5 za juu, 6 za juu, ikiwezekana hata top 4.
Swaiba wako anatamba sana nafasi ya kwanza.
Of course wanajitahidi sana. Bila unafiki nampongeza, wamefanya recruitment nzuri ya wachezaji, scouting ambayo wamefanya ni nzuri, lakini pia namna ambavyo timu yao imeweza kuclick mapema na kuweza kupata matokeo mapema. Nadhani ligi ya Bongo inahitaji ufanye mahesabu yako mapema sana. Wao wameshatanguliza mahesabu yao, wamefikisha alama 22. Lakini tofauti ya wao na sisi ni tofauti ya alama 11. Sasa na michezo mitatu na draw 2. Pap pap wamenasa, sisi pap pap tumeua, tuko juu yao. Kwa kwenye mpira vitu vyote vinawezekana.
Lakini leo ndio vita ya nafasi ya kwanza dhidi yake na Young Africans. Wao wakiamini kwamba inawezekana mbele ya Young Africans ambaye nyie hamkuweza. Unamwambiaje?
Nilikuwa siposti msimamo, lakini leo jioni nitaposti.
Kuna imani yoyote uko nayo?
Leo nitaposti msimamo kwa sababu nilikuwa naogopa kuposti msimamo. Timu ya Masanza iko juu pale. Leo nitaposti timu ya Masanza ikiwa iko labda nafasi ya pili. Kwa hiyo leo mpaka saa 3, saa 4 hivi nitakuonyesha download msimamo wangu na kuposti. Masanza leo zile mbwembwe zake za kuamini anaendelea kuwa top number 1 leo ndio zinakwenda kupotea.
Kwa mbele ya Young Africans hafurukuti.
Atoboi Masanza.
Nyie mlicheza naye, hebu mpe hiyo experience.
Sasa nitamfundisha namna ya kukaba sasa. Ukitaka kucheza na Yanga, yeah, yani ukitaka kucheza na Yanga lazima ujue namna, uwe na watu ambao wanaweza kuvumilia kukaba.
Mawasiliano kushambulia, eh?
Kwa Masanza leo unatakiwa ashikilie bomba kweli kweli. Lakini yote kwa yote football ina mambo yake. Unaweza kushangaa Masanza wakaingia pap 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 wakapata matokeo, wakaweka wakapaki basi wakapata alama 3, lakini sifurahii Masanza akishinda hata kidogo.
Ufurahii Masanza ili kutoka moyoni.
Yaani hili katika vitu ambavyo sijawahi kufurahishwa navyo ni Masanza kuwa namba 1.
Masanza akishinda.
Ish, kitu kinaniuma kweli kweli. Masanza kuwa namba 1 sana.
Anakutesa sana.
Mimi sasa mimi nazima data, mimi kwa kulala saa 2 sasa hivi.
Yaani kidogo tu timu itakayocheza mechi ikiisha na update msimamo.
Mimi wa kuzima data saa 2.
Yeye anaamini ubingwa unaenda Singida.
Yaani ubingwa kweli uvuke Pwani, Morogoro, Dodoma, Simanyoni, uende hadi Singida. Usifanye mchezo na ubingwa, ubingwa huwezi uvuke mikoa yote hiyo.
Mikoa yote hiyo.
Ubingwa ni kwa ajili ya timu za Dar es Salaam. Kama sio Yanga, Simba, KMC, Azam. Hizi ndio timu ambazo JKT.
JKT.
Timu za Dar es Salaam hizi ndio zinaweza ku
Yeye anakuambia kwamba tutoke huko kwenye hawa Kariakoo, sio wa Dar es Salaam.
Yaani wewe kweli unaamini kombe litoke hapa Dar es Salaam, livuke mikoa yote hiyo, liende Singida? Sasa linaweza likaibiwa Morogoro.
Sasa ikaibia katikati.
Kwa hiyo kombe ni kwa ajili ya timu za Dar es Salaam. Yaani sisi watu wa Dar es Salaam ndo tunastahili kupata kombe kwa sababu kuna sehemu ya kulitembeza. Wewe unalichukua kombe hapa na kulitembeza Singida wapi?
Hata SGR mpaka Dodoma.
VETA au? Yeah. Kombe la Dar es Salaam mnafanya paredi kutoka airport mnaenda Masaki, mnaenda Oysterbay. Tena usiombee siku kombe tuchukue sisi. Coco Beach, si Kinondoni. Coco Beach mapema.
Kinondoni yote yenu.
Kombe tunaliweka pale kwenye bahari, linaelea, linapigwa na mawimbi. Nashukuru sana naye.
Chukuchuku so far, zungumza na mashabiki sasa wa KMC. Namungo alipasuka hapa dhidi ya Simba juzi, nyie mnakuja kuutumiaje uwanja wenu?
Wanapasuka na wao. Bila shaka mashabiki waje kwa wingi kesho hapa kuja kutupa support. Sisi tunaamini Namungo ni moja ya timu nzuri, lakini kwa namna ambavyo tunazidemand hizi alama tatu tunakwenda kufanya wonders inshallah.
Shukrani sana.
Nashukuru.